E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni video ambayo siku ya jana baada ya kuwa wageni wote ambao walikuwa wamefika pale hospitali kumwona Zuchu walikuwa wameisha. Sasa hapa bwana wako katika kupumzika. Unaona bwana wako katika kupumzika, wanapiga piga hapa story na nini kabla hawajalala. Wanapiga piga hapa story na nini kabla hawajalala. Unaona bwana.
Tell me what is this now?
Alafu wameambatanisha na huo wimbo. Sasa hapa Wasafi wakaandika kwamba tuzime taa mlale ama bado mpo macho, tuendelee kuwapostia. Hao ni Wasafi wanasema tuzime taa mlale ama bado mpo macho, tuendelee kuwapostia.
I hope you there is love.
Hatari kweli kweli. Na hapa maoni ya watu by the way ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Baada ya kuwa Wasafi wanasema jamani, jamani, jamani tuzime taa mlale ama bado tuendelee, bado mpo macho tuendelee kuwapostia. Huyu hapa anasema Karima Story by the way anasema hapo kuna mtoto wa pili anapatikana, atapatikana haraka. Anasema michepuko mpite mbali, mnaharibugu sana mambo nyie. Huyu akaja akasema kwamba tumeamka, subiri tunywe chai adimini ndo uendelee. Huyu anasema kwamba mtoto mwingine anakuja hata kwamba mtoto mwingine anakuja, mtoto mwingine anakuja hata kama ni mimi aise, anasema ni bandika bandua. Huyu akaja akasema kwamba mwezi na wiki mbili tu atakuwa na mimba nyingine, kwa sababu kwamba na mshono jamaa na mshono si jamaa kwamba na mshono si jamaa hapo kufanya ni mpaka miezi 6. Huyu akaja akasema kwamba hapana, ni mwezi na wiki mbili tu. Huyu akaja akasema miezi 6 ya nini? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kabisa hapo mtoto ni chapu anapatikana mwingine. Na huyu anasema kuwa tena Zuchu hatakiwi kuchelewa, watoto wapishane mwaka mmoja tu, anaweka mwingine mara 5, hakuna kupumzika, watoto ndo kila kitu. Huyu akaja akasema umeona, yani hapo maaba ni nini? Huyu akaja akasema kwamba ulimsikia kaka mkubwa Baba Levo alivyosema, lakini Baba Levo alisema mpaka miaka 7 ipite ndo Zuchu azae mtoto mwingine ili asije akaharibikiwa kimziki. Huyu akaja akasema kuwa mtoto mwingine anakuja haraka sana. Anasemaje? Anasema tulikubaliana hii ya mwisho. Huyu akaja akasema Nasibu ana upendo sana, shida ipo kwa huyu Diamond. Huyu akaja akasema kuwa anasema ndoa siku zote ni takatifu, enjoy, mtoto ataongeza upendo zaidi. Huyu akaja akasema the online in-laws. Anasema tuko na furaha kweli kweli. Huyu anasema kuwa ndoa na iheshimiwe na watu wote, amen. Huyu akaja akasema kuwa ni anasemaje? Anasema King'ang'a tushamjua hapo ni nani. Huyu anasema yani nimelala kidogo tu nafumbua macho bado mambo ni matamu du. Anasema hata sijui usingizi ulinichukuaje walai. Kwa sababu kwamba angalau tu angalia tu usije ichapa hapo mzee baba. Huyu akaja akasema hebu tulale sasa. Huyu akaja akasema kwamba mwe tulale kwanza jamani. Huyu akaja akasema labda walale wao ila sio sisi wafuatiliaji wa maisha ya watu. Huyu akaja akasema kwamba I like this couple. Muwe na upendo wa kupendana siku zote. Huyu anasema dimeni tusamee sie, wacha tulale kidogo. Na huyu akaja akasema kuwa afadhali tulale, kesho nayo ni siku ya jamani. Huyu akaja akasema I love them both. Huyu anasema kwamba baba na mama. Huyu anasema kwamba we up, we are up, keep posting. Kai kama emoji ya kunyosha mikono juu. Huyu hapa anasema mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Kwa sababu kwamba mashallah hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema.
Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mrinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema Mungu kwamba Mungu mrinde awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyo tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani kweli. Pesa za mtoto jamani kweli. Mtu ameshaziombea fursa haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake. Mungu awajalie mjenge familia yenye amani na upendo. Kucheat kwa mwanaume ni kawaida, but heshima na upendo kwa mke wako vibaki pale pale. Huyu akaja akasema huyo mtoto kibonge abujubujubujubuju. Zuchu ulikuwa unakula nini? Huyu akaja akasema wow, our baby girl is here. Allah afanyie wepesi na baraka kwake.